Mwana HAS_BILLION, tuzo za BET ndo mpango mzima kwa sasa hivi. Watu wanaendelea kuhakikisha kwamba wanampigia msanii ambaye wanampenda, lakini pia wanahakikisha kwamba karibia mchakato mzima wa ugawaji wa hizi tuzo, basi watu wanakuwa pale kuweza kutambua ni taratibu gani ambazo zitakuwa zinaendelea kutokea nchini Marekani. Leo ni siku ya tatu tokea Diamond_Platnumz amepata nafasi ya kuweza kuelekea nchini Marekani, na ni moja kati ya siku ambazo tunategemea kuja kuona taratibu mbalimbali zikiwa zinaendelea pale. Tunategemea kuona namna ambavyo watu watakuwa wanapitia kidogo prokushani hii za kuweza kutafuta hii tuzo kuweza kudondoka upande wao. So ni moja kati ya mambo ambayo tunategemea kuja kuyaona, na mimi niko tayari pia kuwa sehemu ya watu ambao tutakuwa tunashuhudia. Kwa upande wako niambie kwanza, kura yako inadondoka kwa nani? Kwa sababu najua kwamba wewe ni sehemu ya watu ambao tayari umeshakuwa na mipango yako binafsi, umeshaamua pia kwamba bwana, hii kura mimi ni lazima niipeleke labda kwa mtu fulani hivi. Unaweza kuniambia pia kwa upande wako mwana HAS_BILLION, kura itaenda kwa nani? Lakini pia siku ya Jumatano kulikuwa kuna mchakato ambao ulikuwa unaendeshwa nchini Tanzania na Mwijaku. Unajua Mwijaku amekuwa ni sehemu ya watu ambao huwa sometimes wanapokuwa wameamua kuvuruga mambo yanakuwa yanavurugika, na alikuwa tayari ameshaweka taratibu kidogo za kuweza kutengeneza kampeni ya kutompigia kura Diamond_Platnumz, na tunafahamu ya kwamba tayari akaunti yake ya Instagram iko tayari kabisa kuweza kuhakikisha kwamba Diamond_Platnumz hapati kura na haji pia na ushindi wa tuzo za BET. Lakini na uhakika kwako, yani wewe mwana HAS_BILLION tayari ni sehemu ya watu ambao umeshajipanga kuweza kujua nani ambaye unatamani kuweza kushinda. Lakini pia na uhakika kwa asilimia zaidi ya 90 umeshajipanga kuhakikisha kwamba pale ambapo kura zitakuwa zimetangazwa, basi utakuwa pale kuweza kutuambia kwamba ni nani ambaye ameweza kushinda, pia kwa njia ya comment, kwa sababu pia tutakuwa pale kuhakikisha kwamba tunawasogezea hii update pale ambapo itakuwa imejitokeza. Siku ya jana Diamond_Platnumz aliweza kuwasili nchini Marekani. Ilikuwa ni siku ya jana majira kidogo ya jioni jioni hivi, wakati alikuwa ametoka majira usiku. Nakumbuka tuliweza kupiga exclusive interview na Dida, na Dida aliweza kufunguka akaeleza kwamba Diamond_Platnumz ni miongoni mwa watu ambao hawakuweza kufanikiwa kuwasili kwenye sherehe zake pale Mlimani City, ambapo alikuwa anasherehekea ndoa yake yeye pamoja na mheshimiwa ambaye ameweza kufunga naye ndoa. So akawa amesema kwamba Diamond_Platnumz yuko safarini, ameelekea nchini Marekani kwa ajili ya tuzo za BET. Na of course pia sisi wenyewe tuliweza kusogezea video ambayo ilikuwa inaonyesha namna ambavyo alikuwa anaelekea nchini Marekani tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anahudhuria ugawaji wa tuzo za BET. So ilikuwa ni moja kati ya mambo ambayo yalikuwa yanaendelea, na moja kati ya vitu ambavyo inabidi ufahamu ni kwamba tayari tumepata nafasi ya kuweza kuona namna ambavyo aliwasili akiwa ameongozana na crew nzima ya Wasafi, ameongozana na meneja wake Babu Tale, lakini pia amepata nafasi ya kuweza kuongozana, ukiachana Babu Tale, ameweza kuongozana pia na mpiga picha yake maarufu, namzungumzia Rukamba, moja kati ya watu ambao pia amekuwa akishare na sisi na wakitufariji wa Tanzania like hiyo. Msije mkawa mnakata tamaa kirahisi kwa sababu tuzo inakuja. Ilikuwa ni moja kati ya maneno ambayo Rukamba aliweza kuyaongea. Nadhani hii video mlifanikiwa pia kuweza kukutana nayo especially Instagram, kwa sababu watu wengi wameiposti sana. Like Rukamba ameshaongea, Rukamba ameongea, japo pia hatuwezi kujipa uhakika kwa asilimia 100, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo tulipata nafasi ya kuweza kukutana navyo. Mimi nilipata nafasi pia kuweza kutembelea mpaka comment section ya page ya Rukamba mara baada ya yeye kuweza kuiposti ile, nikawa nahitaji ufahamu watu watakuwa wanazungumza nini kulingana na ile post. Of course kuna baadhi ya watu ambao walikuja pale wakawa wana react na kusema huwezi kuongea kitu kama hicho, unajua zile tuzo bado hazijatolewa, na of course Rukamba pia hawezi akawa anajua nani ambaye ni mshindi kwa namna ambavyo watu walikuwa wanaongea, lakini kwa mjibu wa Rukamba alikuwa anazungumza kwa sababu pia anamwamini bosi wake kwamba ni miongoni mwa watu ambao wakisimama sehemu kuhitaji kuwakilisha watu wake, mashabiki zake, basi mara nyingi huwa hawaangushi. Lakini pia alikuwa kwa upande wake pia ana defend upande wake. Unajua ni lazima siku zote, hata nyumbani kwenu, hata muwe maskini kiasi gani ama matajiri kiasi gani, mnapokutana na watu ambao wanakuwa labda kama ni matajiri wamewazidi uwezo, lazima utasimama bado upande wa familia yako ukiamini ya kwamba Ndo sehemu sahihi zaidi. Lakini pia unapokuwa kwenye mashindano ama ushindani, tumeona pia hapa katikati kumekuwa kuna mambo mengi, kuna baadhi ya watu ambao waliweza kurushiana vijembe kidogo, tukaona wasanii wao pia akiwa ana defend pande zao, nao pia alikuwa sahihi kwa namna ile, kwa sababu ni lazima usimame upande wako ambao unahisi wewe utakuwa safe, lakini pia itakuwa ni rahisi kwenu kuendelea na mashindano hayo ama kuweza kuwin ile battle ambayo inakuwa inaendelea. So ni moja kati ya moment ambazo pia kwa upande wa Lukamba ameweza kuifanya. This time around tunategemea kwamba lolote linaweza likajitokeza, na tumeshaona pia baadhi ya video ambazo nishashare nyie ambazo Diamond Platnumz amezirekodi akiwa hapo hapo nchini Marekani, na ni moja kati ya video ambazo pia zinaonyesha ni kwa namna gani ambavyo kuna mapokezi makubwa, yani yeye kwa namna moja ama nyingine tayari anatambulika na baadhi ya watu ambao wanaishi nchini Marekani. Lakini pia tumeweza kuona promotion za wimbo wake mpya Kamata, namna ambavyo imeweza kufanyika kwenye mabango mengi sana nchini Marekani tumeweza kuona, lakini pia tumefanikiwa kuweza kuona mpaka kwenye baadhi ya mitaa napo pia ameweza kuweka promotion ya mabango yake kuhakikisha kwamba anakuwa ni mwenyeji pia kule. Lakini pia support ya mziki ambao amekuwa akiufanya kile inapoitwa leo inazidi kuwa kubwa pia kutokea nchini Marekani. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi, tuzo za BET ikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo watu wote wanavisubiria. Of course ni usiku wa kuamkia siku ya kesho. Leo kumbuka ni siku ya Jumapili na kesho ni siku ya Jumatatu, lakini kwa nchini Marekani itakuwa ni siku ya Jumapili jioni fulani hivi, ambapo kwa upande wa Tanzania itakuwa tayari imeshaingia siku ya Jumatatu. Tutegemee mambo mazito na mambo makubwa zaidi yakiwa yanatokea kutokea kule nchini Marekani. Mimi of course nitakuwa ni sehemu ya watu ambao nitaku update kila ambacho kitakuwa kinaendelea, na of course najua pia na wewe ni sehemu ya watu ambao tayari wamesha subscribe kwenye hii YouTube channel, yani umeshakuwa ni mwanafamilia. Kwa hiyo hata tutakapokuwa tumewasogezea hii update utakuwa na uwezo wa kuweza kuipata kirahisi zaidi. Mchakato mzima tayari nadhani umeshakamilika kule kwao. Kilichobakia sasa hivi ni kuweza kusoma majina ya washindi, nani na nani ambaye amefanikiwa kuweza kushinda tuzo ya BET. Kwa Diamond Platnumz najua unafahamu ya kwamba anasimama kwenye kipengele gani eh? Yani moja kati ya watu ambao wanashindana pia kwenye hicho kipengele na wasanii wengine kutokea Afrika, na wakubwa zaidi ni Burna Boy, bila kumsahau pia Wizkid kutokea nchini Nigeria, na kwa nchini Tanzania amesimama peke yake. Yapi ni maoni yako mwana HAS_BILLION? Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION. Of course nitakuwa hapa kukujuza pia kila ambacho kitakuwa kinaendelea.
Proud, like honored to represent my Swahili people. Like it's blessing, my brother. It's BET. You know what I mean? Yes. Yo, shout out to BET Africa. Shout out to BET International. We out here working things out. Holla at you.
What it do, it's your boy Baby Man, fresh out of rehearsals, man. Make sure you tune in to the BET Awards tomorrow. Ball If I Want To live on your TV screen. Tell your auntie to tune in.
BET.
What it do, it's your boy Baby Man.
El pulso despacito, quiero respirar tu cuello despacito.
What it do, it's your boy Baby Man, fresh out of rehearsal.
Diga cosas al oído para
BET Africa is Brian King Joseph. I can't wait to perform at this year's BET Awards. Tune in.
desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto.
I feel so blessed, so proud, like honored to represent my Swahili people. Like it's blessing, my brother. It's BET. You know what I mean? Yes. Yo, shout out to BET Africa. Shout out to BET International. We out here working things out. Holla at you.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.